Tunawatumia Farasi Group kama mfano. Wao wameamua, na leo tuko hapa kuwapa hongera kwamba hawavunji. Wanavunja alafu wanagawana hisa, wanaanza upya. Kuna kikundi last week wamevunja Covenant Bank pale. Walikuwa na milioni 300 na ngapi sijui. Wamevunja, wamegawana, alafu baada ya siku mbili wameanza tena kuleta. Sasa hawa Farasi Group wamesema sisi hatuvunji, kwa sababu wasipovunja wanapata fursa nyingine kutoka benki kuendeleza. Kwa mfano sasa hivi wameanzisha laundry business yao, wataanzisha na cafe wanaita kefu, lakini wanamaanisha mgahawa. Alafu wanaingia katika uzalishaji wa juisi na vitu kama hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo inakuwa nguvu zinaendelea na kuweko na benki inakuwa ni rahisi kuwafikiria.